네, 반갑습니다.
Nimefurahi kukutana na ninyi.
열왕기상 19장에 보면
Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 19, Wafalme wa Kwanza sura ya 19,
엘리야가 호렙산에서 하나님 앞에 서 있습니다.
Eliya alikuwa amesimama mbele za Mungu kwenye mlima wa Horebu.
바람이 부는데도 하나님이 계시지 않습니다.
Ingawa upepo ulipuliza, lakini bado Mungu hakuonekana.
지진이 일어났는데도 거기에 하나님이 계시지 않았습니다.
Ingawa tetemeko lilitokea, lakini huko bado Mungu hakutokea.
지진 후에 불이 일어났는데도 하나님이 계시지 않았습니다.
Ingawa juu ya tetemeko lile moto ulitokea, lakini Mungu hakuwepo.
하나님은 세미한 음성 가운데 엘리야를 찾아오셨습니다.
Mungu akamjia Eliya katikati ya ile hali.
조금 전에 우리가 바람 같은 불 같은 찬양을 하나님께 드렸습니다.
Muda mchache uliopita tumesifu sifa kama ya moto, kama ya upepo nimeona.
이 시간에는 세미한 음성, 하나님의 세미한 음성을 듣게 되는 시간이 되기를 바랍니다.
Natamani muda huu uwe muda wa kusikia sauti ya ndani kabisa kutoka kwa Mungu.
마태복음 16장에 보면
Ukiangalia Mathayo sura ya 16,
예수님께서 가이사랴 빌립보라는 지방에 도착하십니다.
Yesu alifika eneo la Kaisaria Filipi.
가이사랴 빌립보에서 아주 중요한 질문을 하셨습니다.
Na kwenye lile eneo la Kaisaria Filipi aliwauliza watu swali la muhimu sana.
그리고 아주 중요한 답을 주셨어요.
Alafu akawapa jibu la muhimu sana.
오늘 여기 있는 우리 대학생들이 그 질문을 받게 되기를 바랍니다.
Natamani wanafunzi nyewe wanachuo ambao mko mahali hapa leo mpokee hilo swali.
오늘 예수님이 주신 그 답을 찾게 되기를 바랍니다.
Alafu naombea mpate jibu ambalo Yesu anatupatia leo kwenye hiyo sura.
예수님이 가이사랴 빌립보라는 지방에서 이 질문을 하셨어요.
Yesu aliuliza hili swali kwenye eneo la Kaisaria Filipi.
가이사랴 빌립보라는 뜻이 무슨 뜻입니까?
Maana ya jina Kaisaria Filipi ni maana gani?
이스라엘 땅인데 로마 황제 가이사 이름을 붙였습니다.
Ni eneo la Israeli, lakini walilipa jina la mfalme wa Warumi Kaisaria.
가이사 황제 이름과 빌립 총독 이름을 붙인 거예요.
Waliunganisha jina la liwali wa ile eneo la Filipo pamoja na mfalme wa Rumi Kaisaria.
이스라엘 땅인데 왜 로마 황제 이름을 붙였을까요?
Kwa nini hii ni ardhi ya Israeli alafu wameweka jina la mfalme wa Rumi?
그것은 이스라엘이 그때 로마에 속국되어 있었기 때문에 그렇습니다.
Ni kwa sababu wakati ule Israeli ilikuwa inatawaliwa na Warumi, ndio maana.
그래서 가이사랴 빌립보라는 그 이름의 뜻이 상징하는 게 뭡니까?
Ndio maana jina Kaisaria Filipi litakuwa linaelekeza au linamaanisha kitu gani basi?
이스라엘이 로마에 속국이 되어 있다는 것을 상징하는 겁니다.
Linaashiria kwamba Israeli inatawaliwa na Warumi sasa hivi.
그게 왜 중요하냐면요.
Kwa nini hicho kitu ni cha muhimu kufahamu?
지금도 실패하는 기독교인이 있기 때문에 중요한 겁니다.
Kwa sababu gani? Hata sasa hivi wapo Wakristo ambao wanafeli, ndio maana ni muhimu kufahamu maana hiyo.
왜 하나님을 믿는 이스라엘 백성이 불신자 나라에 속국이 되어 살아갑니까?
Kwa nini wana wa Israeli ambao wanaamini Mungu wamekuwa kwenye hali ya kutawaliwa kama watu wasioamini?
사실 이스라엘은 옛날에는 애굽의 노예 생활했습니다.
Kiukweli zamani Israeli waliishi maisha ya utumwani kule Misri.
앗수르와 바벨론은 포로되어 갔습니다.
Walichukuliwa mateka na Waashuru na Wababeli pia.
지금 로마에 속국이 되어 있는 거예요.
Na sasa hivi wapo kwenye hali ya kutawaliwa na Warumi.
아니, 하나님을 믿는 백성이 왜 노예되고 포로되고 속국이 됩니까?
Watu wanaomwamini Mungu, kwa nini wanachukuliwa mateka, utumwani na kutawaliwa?
왜 예수 믿는 기독교인이 그렇게도 어려움을 많이 당합니까?
Kwa nini Wakristo ambao wanamwamini Yesu wanakutwa na magumu namna hii?
그렇게 열심히 교회 다니고 신앙생활 하는데 왜 그렇게 어려움 당하고 실패합니까?
Kwa nini watu wanafeli na kutana na magumu ingawa wanaenda kanisani kwa bidii na kujitahidi kwa bidii?
저도 여러분 나이 때 22살에 복음을 받았습니다.
Mimi nikiwa na umri wakati na miaka 22 hivi nilisikia Injili.
23살에 신학교를 가고 지금 세계복음하는 목사가 됐습니다.
Wakati na miaka 23 nikaenda kusoma theolojia. Sasa hivi ni mchungaji ambaye ninafanya harakati za uinjilishaji wa dunia.
전 세계 한 20개 넘는 나라를 다니면서 복음을 전해봤습니다.
Nimesha kutembea mataifa 20 ya ulimwengu, nimejaribu kuelezea Injili watu huko.
실패하는 기독교인 너무 많아요.
Nimekutana na Wakristo wengi ambao wamefeli.
기독교 국가가 많은 유럽의 정신병, 중독, 자살 너무 많아요.
Mataifa ya Kikristo kule Ulaya ni mengi, lakini mengi yana magonjwa ya akili, uraibu na watu wanajiua wenyewe Ulaya.
기독교 국가라고 하는 미국
Hata Marekani ambaye ilikuwa ni taifa la Kikristo,
수십 번 가서 직접 확인했습니다.
nimeenda mara kadhaa, mara nyingi, na nimehakiki mwenyewe.
정신병, 중독, 자살 너무 많아요.
Magonjwa ya akili, uraibu na watu kujiua wenyewe, matukio haya ni mengi sana Marekani.
도대체 왜 기독교인이 실패하는 겁니까?
Kwa nini hivi Wakristo wanafeli?
저는 한국에서 목사하면서 교회 사역을 하고 있습니다.
Mimi kule Korea Kusini ni mchungaji na ninaongoza kanisa moja.
기독교인 중에 우울증, 정신병 많아요.
Katikati ya Wakristo watu wengi wana misongo ya mawazo na wana magonjwa ya akili.
기독교인 중에 가정이 깨어지고 자녀가 상처받고 살아가는 사람 너무 많아요.
Kuna watu wengi katikati ya Wakristo familia zao zimevunjika na watoto wana majeraha.
알코올 중독, 도박 중독 많아요.
Waraibu wa pombe na waraibu wa kamari ni wengi katikati ya Wakristo.
성중독에 빠져서 가정이 깨지고 자녀가 상처받고 많아요.
Na wengine wameingia kwenye uraibu wa kijinsia na watoto wanapata majeraha kwenye ile familia.
심지어 교회 다니는데 약물이나 마약에 빠진 사람도 많아요.
Kwa siku ingawa watu wapo ambao wanakuja kanisani bado wametumbukia kwenye madawa ya kulevya wengine.
죽고 싶다는 이 마음으로 늘 살아가는 사람도 많아요.
Na pia wapo watu wengi ambao wanaishi kwa fikra na mioyo ya kutaka kufa wengi.
아니, 하나님을 떠난 불신자가 그렇게 산다면 당연한 거죠.
Kama ni mtu ambaye ameachana na Mungu asiamini akiishi hivyo si hali ya kawaida.
그런데 예수를 믿는다고 하는 기독교인이 숨어서 이런 문제들 때문에 너무 힘들어하는 거예요.
Lakini Mkristo ambaye anasema anamuamini Yesu anafanya mambo hayo huku amejificha nyuma ya pazia.
혹시 여러분은 어떻습니까?
Ninyi jamani leo mkoje?
혹시 여러분 가정은 어떻습니까?
Familia zenu leo ninyi zikoje?
혹시 우리 주위에 교회 다니는 사람들은 어떻습니까?
Kwenye mazingira yetu watu ambao wanakwenda makanisani leo wakoje?
도대체 왜 기독교인이 실패하는 걸까요?
Kwa nini Wakristo watakuwa wanafeli hivi?
자, 여기에 대해서 예수님이 답을 주시려고 중요한 질문을 하셨어요.
Yesu kwa ajili ya kutupa jibu la hilo eneo aliuliza swali la muhimu kwenye hii sura.
수천 명이 기적을 체험하고 예수님을 따라왔습니다.
Maelfu ya watu walipata miujiza ya Yesu wakamfuata fuata.
오늘날로 말하면 교회 다니는 사람들이에요.
Tukiongelea kwa leo ni watu ambao wanakuja kanisani maana yake.
저 사람들이 나를 누구라고 하는지 한번 알아보라 그랬어요.
Yesu akauliza wanafunzi wake hivi, hao watu wanaonifuata wananena mimi kuwa ni nani?
마태복음 16장에 나오는 내용입니다.
Haya ni yaliyomo ambayo inaelezwa kwenye sura ya Mathayo sura ya 16.
아니, 저 사람들이 나를 따라오는데, 나를 믿고 나를 찬송하는데
Hao watu wananifuata, wananiamini mimi, wananisifu.
도대체 나에 대해서 뭐라고 생각하면서 따라오는지 한번 알아봐라.
Hebu fuatilieni wananifikiriaje mimi mpaka wananifuata fuata hivyo. Akawaambia wanafunzi wake.
너무 안타까운 대답이 나왔어요.
Walijibu majibu ambayo yalikuwa ni ya kuhuzunisha sana.
예수님 믿고 예수님 따라온다니까요.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanamwamini na wanamfuata Yesu nakwambia.
예수 이름 부르고 예수 이름으로 찬송도 해요.
Walikuwa wanamuita Yesu na hata walikuwa wanamsifu pia.
근데 예수님이 누군지 물어봤어.
Lakini hawakujua Yesu ni nani. Akauliza yeye ni nani?
예수님이 누군지 물어봤어.
Akawauliza Yesu ni nani? Mimi ni nani?
세상에 예수님 보고 세례요한 같다고 하는 거예요.
Wakasema watu hawa wanadhani wewe ni kama Yohana Mbatizaji.
예수님 보고 엘리야 같다고 말하는 거예요.
Na wakamwambia wengine wanadhani wewe ni kama Elia.
예수님 보고 예레미야 같다고 말했습니다.
Wakamwambia na wengine wanadhani wewe ni kama Yeremia.
예수님을 보고 선지자 중에 하나다 그랬습니다.
Na wakamwambia wengine wanadhani wewe ni kama mmoja wapo wa manabii.
그래서 노예되고 포로되고 속국되는 겁니다.
Ndio maana wamechukuliwa mateka utumwani na wanatawaliwa hawa.
그래서 예수 믿는 사람들이 어려움 당하고 실패하는 거거든요.
Kwa maana watu ambao wanaamini Yesu wanafeli na kukutwa na magumu kumbe kwa sababu hiyo.
예수 믿으면서도
Pamoja na kwamba wanamwamini Yesu,
예수님이 누군지 정확하게 잘 모르는 거예요.
lakini hawajui kwa usahihi huyu Yesu ni nani.
예수 이름으로 기도하면서도 예수님이 누군지 잘 몰라.
Pamoja na kwamba wanaomba kwa jina la Yesu, hawajui huyu Yesu ni nani.
예수 이름 찬송하면서도 예수님이 누군지 잘 몰라.
Ingawa wanasifu kwa jina la Yesu, lakini bado hawajui huyu Yesu ni nani.
저도 그랬습니다.
Hata mimi nilikuwa hivyo zamani.
우리 가정은 무너졌습니다.
Familia yangu ilianguka.
저는 너무나 많은 상처를 받았습니다.
Nilipata majeraha mengi sana.
외로움과 영적 문제가 왔습니다.
Matatizo ya kiroho na upweke mwingi ulinijia.
날마다 자살을 생각하면서 살았습니다.
Kila siku niliishi kuwaza kujiua mwenyewe, niliishi hivyo kwa muda mrefu.
저는 어릴 때부터 태어나서부터 교회 다닌 사람이에요.
Mimi ni mtu ambaye tangu kuzaliwa kwangu nilienda kanisani moja kwa moja.
예수 이름으로 예배하고 기도하고 찬송했습니다.
Kwa jina la Yesu tuliimba, tulisifu na kufanya yote kanisani.
그러나 예수님이 누군지 정확하게 몰랐어요.
Lakini kwa usahihi sikufahamu Yesu huyu ni nani.
이때 예수님이 제자들에게 물었어요.
Mara baada ya majibu Yesu anauliza sasa wanafunzi wake.
제자들에게 그러면 너희는 나를 누구라고 하느냐 이렇게 물었어요.
Mara baada hapo kule, sasa ninyi wanafunzi wangu, sasa ninyi mnanena mimi kuwa ni nani?
이때 베드로가 대답했습니다.
Wakati ule Petro alijibu swali hili,
예수님은 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다.
wewe Yesu ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
예수님은 그리스도이십니다. 이렇게 이야기했습니다.
Akajibu, wewe Yesu ndiye Kristo.
예수님이 얼마나 기뻤는지요.
Yesu alifurahi sana namna gani kwa jibu hili.
바요나 시몬아, 네가 복이 있도다.
Akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
이것을 너에게 알게 한 이는 혈육이 아니요 하늘에 계신 내 아버지시니라.
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia wewe hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
너는 베드로라.
Wewe ni Petro.
원래 이름이 시몬인데 베드로라.
Jina lake la awali huyu akaitwa Simoni, lakini akamwambia wewe ni Petro.
영원한 반석이라는 뜻입니다.
Na maana yake nini? Ni mwamba wa milele hata milele.
이름을 바꿔주시면서 영원한 축복을 약속하셨습니다.
Wakati anambadilisha jina lake akampa baraka za milele hata milele.
이 반석 위에 내 교회를 세우리니
Akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga mimi kanisa langu,
음부의 권세가 이기지 못하리라.
mamlaka na malango ya kuzimu hayataliweza.
이 베드로의 믿음 위에 교회를 세워서 하나님이 역사하시겠다고 약속했습니다.
Mungu akaweka ahadi kwamba atafanya kazi zake kwa kujenga kanisa lake juu ya ukiri wa imani wa Petro juu ya mwamba.
음부의 권세가 이기지 못하게 하겠다고 약속하셨어요.
Na akampa ahadi kwamba mamlaka ya kuzimu hayatalishinda hilo kanisa.
그러면서 천국 열쇠를 네게 주리니.
Mara baada akamwambia, nakupa wewe funguo za mbinguni.
천국 열쇠가 뭡니까?
Jamani, funguo za mbinguni maana yake ni nini?
보좌의 문을 여는 열쇠입니다.
Ni funguo za kufungua kiti cha enzi cha Mungu.
하늘 보좌의 축복을 우리에게 주시겠다는 겁니다.
Maana yake anatupa sisi baraka za kiti cha enzi cha Mungu, maana yake ni hiyo.
이 천국 열쇠를 네가 땅에서 열면 하늘에서 열겠다.
Kwa funguo za baraka hizi ukifungua hapa duniani, kule mbinguni kutafunguliwa.
이 천국 열쇠를 땅에서 풀면 하늘에서 풀겠다.
Kwa funguo hizi za kule mbinguni ukifunga hapa duniani na kule mbinguni kutafungwa.
예수를 그리스도라고 고백했는데 사실상 모든 축복을 다 주셨어요.
Alikiri tu kwamba Yesu ndiye Kristo, na kiuhalisia akajikuta amepata baraka zote kwa ukiri huo tu.
오늘 여기 앉은 우리 귀한 사명자들이 예수가 그리스도라는 이 말이 깨달아지고 믿어지기를 주님의 이름으로 축복합니다.
Na la Bwana leo muweze kugundua na kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, ukweli huu leo hapa.
오늘 만약 여러분이 예수가 그리스도라는 말이 이해되고 믿어지면 여러분 인생에 진정한 하나님의 역사 시작될 겁니다.
Kama mtaelewa na kuamini kwa mioyo ya dhati kwamba huyu kweli Yesu ndiye Kristo, basi maisha ya kweli ya kiimani kwenu yataenda kuanza kuanzia leo.
여러분은 반석처럼 영원한 하나님의 축복을 누리게 될 겁니다.
Mtakuwa kama mwamba, mtapata baraka za milele hata milele na kuzifurahia.
여러분이 가는 곳마다 교회가 세워지는 하나님의 역사가 일어날 겁니다.
Na kila mnapokwenda, kazi za Mungu za makanisa kutokea na kutengenezeka zitatokea kila mnapokwenda. Baada ya hapo,
여러분이 가는 곳마다 음부의 권세가 이기지 못하고 사단이 무릎을 꿇게 될 것입니다.
kila mnapokwenda, mamlaka ya kuzimu hayataweza, shetani atapiga magoti mbele yenu.
여러분이 천국 열쇠 가지고 기도하면 하나님이 하늘 보좌의 축복을 여러분에게 쏟아부을 겁니다.
Mkiomba na funguo za mbinguni, Mungu atamwagia ninyi baraka za kiti chake cha enzi.
단 하나, 예수가 그리스도라는 말이 무슨 말인지 여러분 이해돼야 됩니다.
Kitu kimoja tu lakini cha kufahamu. Lazima kwanza muelewe maana ya Yesu kuwa Kristo ni nini.
그게 이해되고 믿어지면 그렇게 됩니다.
Nikielewa na kuamini, basi mambo hayo kwangu yanakuwa hivyo.
이거는 제 말이 아니고 예수님이 직접 주신 약속이에요.
Haya sio maneno yangu, ni ahadi ya Yesu ambaye alitoa yeye mwenyewe moja kwa moja.
여러분, 예수님이 그리스도라는 말이 무슨 말입니까?
Jamani, hivi Yesu kuwa Kristo maana yake ni nini maneno haya?
예수님은 이름이고 그리스도는 직분입니다.
Yesu ni jina lake tu, lakini Kristo ni kazi ambayo yeye alifanya.
예수님은 우리를 죄에서 구원한다는 그 구원자의 뜻을 가진 이름이죠.
Jina ambalo lina maana ya Mwokozi ambaye tuokoa sisi kutoka kwenye dhambi zetu.
그 당시에 예수라는 이름 많았어요.
Wakati ule watu walioitwa Yesu walikuwa wengi kwenye zile enzi.
지금도 이스라엘에 예수 이름 많아요.
Hata sasa hivi leo kule Israeli watu ambao wanaitwa Yesu ni wengi,
그 예수 말고 그리스도의 일을 하신 예수님이 우리에게 필요합니다.
lakini sio hao Yesu. Tunamhitaji Yesu ambaye alifanya kazi ya Kristo kwetu sisi.
예수님이 그리스도라는 말을 저와 여러분이 이해해야 돼요.
Lazima tuelewe Yesu Kristo maana yake nini mimi na wewe.
그리스도라는 말은 헬라어입니다.
Maana ya neno Kristo ni neno la Kiyunani, la Kigiriki.
기름 부음 받은 자라는 뜻이에요.
Maana yake ni mpako mafuta.
누구에게 기름을 부었죠?
Nani alipakwa mafuta zamani?
이 그리스도를 설명하려고 구약에 보면 선지자, 제사장, 왕을 세웠습니다.
Kwa ajili ya kumwelezea huyu Kristo, Agano la Kale waliwaimarisha manabii, makuhani na wafalme.
그래서 선지자, 제사장, 왕에게는 기름을 부어서 임명했어요.
Ndio Maana walimwagia mafuta, waliwapaka mafuta ili kuwasimika wafalme, manabii na makuhani Agano la Kale.
선지자는 뭐 하는 사람입니까?
Nabii huwa anafanya kazi gani jamani?
하나님 떠난 사람에게 하나님 만나는 길을 선포하는 사람이에요.
Ni mtu ambaye anahubiria watu njia kukutana na Mungu, wale ambao wameachana na Mungu. Nabii.
제사장은 뭐 하는 사람입니까?
Kuhani huwa anafanya kazi gani jamani?
죄를 지은 자가 어린 양의 피를 통해 죄사함을 받도록 도와주는 직분입니다.
Anafanya kazi kusaidia wale ambao wametenda dhambi kwa damu ya mwana kondoo ili wapate msamaha wa dhambi.
왕은 뭐 하는 직분입니까?
Mfalme ni kazi gani?
원수들의 손에서 백성을 보호하는 직분입니다.
Ni kazi ya kuwalinda wananchi na watu wale dhidi ya maadui.
하나님 만나는 길을 여는 선지자,
Nabii amefungua njia kukutana na Mungu.
모든 죄를 해결하신 제사장,
Kuhani ambaye ametatua matatizo yetu yote sisi ya dhambi.
사단의 권세를 깨뜨리신 왕,
Mfalme ambaye ameshinda mamlaka ya shetani.
이 세 가지를 합한 말이 그리스도입니다.
Kazi hizi tatu tukiziunganisha zote, maana yake ni Kristo.
근데 이 말이 왜 중요하냐?
Lakini kwa nini hili neno basi litakuwa la muhimu?
왜 예수님이 그리스도로 오셨는가?
Kwa nini Yesu alikuja basi kama Kristo kwenye ulimwengu?
왜 예수님이 그리스도로 오셔야만 했는가?
Kwa nini ilikuwa lazima Yesu huyu aje kama Kristo kwenye ulimwengu?
그 이유를 아는 것이 중요합니다.
Ni muhimu sana kufahamu basi sababu hiyo.
창세기 1장 27절 28절에 보면 원래 인간에게 주신 축복이 나와요.
Ukiangalia Mwanzo 1:27-28 kuna baraka ambazo anapewa mwanadamu wa kwanza.
그게 바로 우리에게 하나님이 주고 싶었던 축복입니다.
Hizo ni baraka ambazo Mungu alitaka kutupatia sisi tangu awali zamani.
그런데 첫사람 아담과 하와가 원래 인간의 축복을 다 잃어버린 거예요.
Lakini wanadamu wa kwanza Adamu na Hawa wakapoteza zile baraka za awali ambazo Mungu aliwapatia.
하나님은 우울증에 빠진 인간을 창조한 적이 없습니다.
Mungu hajawahi kumuumba mwanadamu ili atumbukie kwenye msongo wa mawazo.
불안과 두려움에 빠진 인간을 창조한 적이 없어요.
Mungu hajawahi kuumba mwanadamu atumbukie kwenye wasiwasi na hizo hali.
분노에 빠져서 사람을 때리고 죽이는 그런 인간을 창조한 적이 없어요.
Mungu hajawahi kuumba mwanadamu ajawe na hasira aanze kupiga watu na kuua watu.
정신병, 중독, 자살에 빠진 인간을 창조한 적이 없어요.
Mungu hajawahi kuumba watu waingie kwenye uraibu na matatizo ya kiakili.
하나님은 원래 인간을 하나님의 형상 가진 영적인 존재로 창조하셨습니다.
Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza kwa sura na mfano wake.
그래서 하나님이 인간에게만 하나님의 형상, 하나님의 생기를 주셨습니다.
Ndio maana Mungu kwa mwanadamu tu alimpa sura na mfano wake, akampulizia pumzi ya uhai ndani yake huyu mwanadamu.
그래서 우리 인간은 짐승과 다릅니다.
Ndio maana sisi wanadamu ni tofauti na wanyama.
짐승은 일어나서 먹고 싸고 자고, 일어나서 먹고 싸고 자면 돼요.
Wanyama wao ni kuamka, kula, kwenda haja, kulala, kuamka, kula, kwenda haja, kulala, wanafanya hicho tu wanyama.
우리는 하나님 만나야 됩니다.
Lakini sisi wanadamu lazima tukutane na Mungu.
하나님과 함께 살아야 됩니다.
Lazima tuishi pamoja na Mungu wanadamu.
하나님의 은혜 받아야 됩니다.
Lazima tupokee sisi neema ya Mungu.
하나님 주시는 힘을 얻어야 됩니다.
Lazima tupate nguvu za Mungu sisi.
하나님이 주시는 진정한 행복을 누려야 돼요.
Lazima tufurahie furaha ya kweli ambayo Mungu anatupatia.
왜?
Kwa nini?
인간은 하나님의 형상대로 창조된 존재이기 때문에
Sababu mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ndio maana
하나님과 함께하면서 살아야 됩니다.
lazima aishi mwanadamu akiwa pamoja na Mungu tu.
하나님이 주시는 힘과 지혜로 세상을 정복하면서 살아야 돼요.
Lazima aishi akitawala ulimwengu kwa nguvu na neema ya Mungu ambaye amempatia na zile hekima za Mungu.
그런데 창세기 3장 보면 이 모든 축복을 잃어버리는 사건이 나옵니다.
Lakini tunao tukio Mwanzo sura ya 3 na mwanadamu kupoteza baraka zote hizi, Mwanzo sura ya 3.
다시 말씀드리지만 우리는 전부 아담의 후손입니다.
Kwa maneno mengine sisi wote ni uzao wa Adamu.
그래서 창세기 3장 사건이 그대로 우리에게 와 있습니다.
Ndio maana tukio la Mwanzo sura ya 3 limetujia sisi kama lilivyo kabisa.
그리스도가 오신 이유는 이 창세기 3장 사건 해결하러 오셨어요.
Sababu ya Kristo kuja kutatua tatizo la Mwanzo sura ya 3.
그래서 원래 인간에게 주신 축복을 회복시키기 위해서 오셨어요.
Ndio maana alikuja kuturejeshea zile baraka za awali ambazo Mungu alitupatia sisi wanadamu.
창세기 3장 사건이 뭡니까?
Tukio la Mwanzo sura ya 3 ni tukio gani?
뱀 속에 들어간 사단이 이 아담과 하와를 유혹해서 넘어뜨린 겁니다.
Shetani aliyeingia kupitia nyoka akamdanganya Adamu na Hawa akawaangusha.
하나님 믿지 마라.
Msimwamini Mungu.
선악과 따먹고 네가 하나님처럼 되는 거다.
Chumeni matunda ya mti mabaya, mle ninyi muwe kama Mungu.
하나님을 향한 불신앙의 마음을 집어넣었습니다.
Akawaingizia ule uasi dhidi ya Mungu.
그래서 사단에게 속아서 불신앙의 죄를 짓고 하나님을 떠나버린 것입니다.
Akadanganywa na shetani, akaingia kwenye uasi, akatenda dhambi Mungu mwanadamu.
물고기는 물속에 있어야 행복하지 물 떠나면 죽는 겁니다.
Samaki lazima awe ndani ya maji awe na furaha, akiacha maji samaki anakufa.
나무는 뿌리가 땅 속에 있어야지 땅 떠나면 죽는 겁니다.
Mti mizizi yake lazima iwe ardhini, uking'olewa ardhini mti unakufa.
사람은 하나님과 함께 살아야 되기 때문에 하나님 떠나면 죽는 겁니다.
Mwanadamu kwa sababu lazima pamoja na Mungu, akiachana na Mungu anakufa mwanadamu.
그런데 사단에게 속아서 죄를 짓고 하나님을 떠나버린 거예요.
Lakini akadanganywa shetani, akatenda dhambi, akaachana na Mungu.
창세기 3장에 보면 그때부터 모든 문제가 시작됩니다.
Angalia Mwanzo sura ya 3, kuanzia wakati ule matatizo yote yakaanza kumkuta mwanadamu.
여러분 나중에 창세기 3장 자세히 한번 읽어보세요.
Kule mbele msome Mwanzo sura ya 3 vizuri kwa utulivu.
하나님을 떠나면서부터 두려워하여 숨는 장면이 나옵니다.
Tangu alipoachana na Mungu akaanza kuogopa na kujificha mwanadamu.
그 이전에는 두려움과 불안이라는 게 없었어요.
Kabla ya hapo hajawahi kuwa na kuogopa hata wasiwasi mwanadamu.
우울증, 불안장애 이런 거 없었다니까요.
Msongo wa mawazo na kuwa na wasiwasi, paniki, hakuwahi kuwa nazo.
하나님 떠난 사람의 마음에 우울증, 불안, 두려움 이런 게 시작된 겁니다.
Mwanadamu umeachana na Mungu akaanza kutwa na wasiwasi na kuogopa.
왜 선악과 먹었냐고 하니까 하나님 주신 저 여자가요.
Akauliza, kwa nini umekula yale matunda? Akasema, mwanamke ulionipa Mungu.
하나님 떠나면서부터 미움과 원망도 시작된 겁니다.
Tangu alipoachana na Mungu akaingiwa na chuki na malalamiko mwanadamu.
부모님이 밉고
Akawachukia wazazi, akaanza kuchukia marafiki.
친구가 밉고 어떤 사람 막 미워서 죽이고 싶고
Wengine anawachukia mpaka anatamani kuwaua mwanadamu.
그런 미움과 원망이 전부 하나님 떠난 데서 시작된 마음입니다.
Vyote hivyo chuki na malalamiko yametokana na mwanadamu kuachana na Mungu kuanzia wakati ule.
창세기 3장에 보면 수고와 고통이라는 단어가 나옵니다.
Ukiangalia Mwanzo sura 3, mambo ya machungu yanatoka katika namna tofauti.
너무 힘들게 살면서 고통을 당하게 되는 것이 하나님을 떠나면서부터 시작된 문제예요.
Mambo ya machungu na magumu yameanza kumkuta mwanadamu mara baada alipoachana na Mungu yale matatizo.
창세기 3장에 보면 뭔가 이 여자는 남자에게 집착하다가 억압을 당하는 내용이 나옵니다.
Ukiangalia Mwanzo sura 3 inaelezea mwanamume kudanganywa na mwanamke na kuingia kwenye hali
상처와 집착,
majeraha na kudanganywa na kukamatwa.
남자에게 집착하고 여자에게 집착하고
Mwanaume anadanganywa na mwanamke, mwanamke anadanganywa na mwanaume.
돈에 집착하고 일에 집착하고
Mwingine anakamatwa na pesa, mwingine anakamatwa na kazi yake, mwingine anakamatwa na mafanikio, mwingine anakamatwa na pombe, mwingine anakamatwa na ngono, mwingine anakamatwa na kamari, mwingine anakamatwa na madawa ya kulevya.
성공에 집착하고 술에 집착하고 음란에 집착하고 도박에 집착하고 마약에 집착하고 계속 집착하다가 어느 날 중독되고,
Katikati ya kukamatwa sana, siku moja anakuwa na uraibu na kile kitu.
저는 한국에서 세계중독협회의 이사로 있는 사람입니다.
Mimi ni memba wa taasisi ya watu ambao wanapambana na uraibu Korea Kusini.
전 세계가 알코올 중독, 도박 중독, 약물 중독에 빠져 죽어가고 있습니다.
Ulimwengu wote watumbukia kwenye madawa ya kulevya na uraibu na kutumia miti fulani, watu wanakufa namna hiyo duniani.
저 대단한 미국의 사망 원인 1위가 약물 중독입니다.
Hata Marekani ambaye ni taifa hodari, watu wanakufa wengi, wanakufa wengi ni kwa sababu ya kutumia yale madawa.
왜 이렇게 사람들이 집착하고 중독돼서 죽어갈까요?
Kwa nini watu wanakamatwa nayo mambo alafu wanakufa namna hiyo?
그게 전부 하나님 떠난 마음에서 시작된 집착과 중독입니다.
Huo ni uraibu na kukamatwa ambao kumesababishwa na kuachana na Mungu kwa mwanadamu.
문제는 이런 상태로 어느 날 좋아하는 사람을 만나서 결혼을 하는 거예요.
Tatizo ni kwamba kwenye hiyo hali mtu anakutana na mtu ambaye anampenda siku moja alafu anafunga ndoa kwenye hiyo hali.
그게 가정이 만들어져.
Familia inatengenezeka kwenye hiyo hali kwa watu.
자녀를 놓으니까 자녀들이 태어나네.
Wanazaa watoto na watoto wanatokea.
한국의 어떤 가정은요,
Kule Korea Kusini kuna familia moja
큰 집에 잘 살다가 어느 날 남자가 집을 나가서 집을 안 들어와.
katikati ya kuishi kwenye nyumba nzuri, siku moja mwanaume akaenda kwenye ile nyumba akawa harudi nyumbani kwenye ile familia.
다른 여자하고 늘 지내.
Akawa anatembea na mwanamke mwingine huko pembeni kila siku.
한 번씩 집에 들어오면 막 고함질러.
Akija nyumbani mara moja anakuwa mkali pale nyumbani kwa watu.
물건 다 부셔.
Anaharibu vitu vyote pale nyumbani.
이 여자는 참다가 참다가 우울증, 공황장애가 왔어.
Huyu mwanamke katikati ya kuvumilia na kuvumilia akakutwa na panic disorder siku moja.
이 딸들이 아빠하고 막 피 터지게 싸워요.
Wakaanza kupambana na baba yao, huyu mama na binti yake mpaka damu zikamwagika.
엄마도 정신병이 오고 딸도 정신병이 왔어요.
Binti na mama wote wakakutwa na magonjwa ya akili.
하나님 떠난 사람이 결혼을 해서 하나님 떠난 가정이 만들어지는 거예요.
Mwanadamu aliyeachana na Mungu akifunga ndoa analeta familia ambayo imeachana na Mungu.
그런 가정이 100개, 1000개 만들어져서 이 모시가 되고 탄자니아가 되고 나라가 되는 겁니다.
Familia hizo kadhaa zimetokea, zimetengeneza Moshi na Tanzania na taifa moja.
하나님 떠난 사람,
Mwanadamu ambaye ameachana na Mungu, familia ambayo imeachana na Mungu,
하나님 떠난 가정, 하나님 떠난 나라, 하나님 떠난 전 세계
Taifa ambalo limeachana na Mungu, ulimwengu ambao umeachana na Mungu.
대학도 많아지고 병원도 많아지고
Hospitali zinakuwa nyingi na vyuo vikuu vinazidi kuwa vingi.
AI, 챗GPT, 과학 발전합니다.
Sayansi inaendelea sana, AI na ChatGPT zinaendelea,
근데 정신병, 중독, 자살 더 많아져요.
lakini magonjwa ya akili na watu kujua wenyewe vinazidi kuongezeka tu.
이 모든 문제의 근본 원인이 하나님을 떠난 데서 시작된 겁니다.
Sababu ya asili ya haya yote ni kule kwenye kuachana na Mungu kwa mwanadamu.
우리가 아담의 후손이기 때문에 하나님을 떠나 있는 거예요.
Sababu sisi ni uzao wa Adamu, tupo kwenye hali ya kuachana na Mungu.
하나님을 믿지 못하는 불신앙의 죄에 빠져 있는 거예요.
Tumetupia kwenye dhambi ya uasi, ya kuwa kwenye hali ya kuachana na Mungu.
눈에 보이지 않는 사단에게 우리가 다 지배를 받고 있는 거예요.
Tunatawaliwa na shetani ambaye kwa macho yetu haya haonekani.
그래서 모든 인간의 근본 문제는 세 가지입니다.
Ndio maana matatizo ya asili ya wanadamu wote yako matatu: tatizo la kuachana na Mungu, tatizo la dhambi, tatizo la shetani kwa wanadamu.
하나님 떠난 문제, 죄 문제, 사탄 문제. 사단에게 속아서 죄를 짓고 하나님 떠난 거니까.
Kwa sababu amedanganya shetani akatenda dhambi akaachana na Mungu mwanadamu.
그래서 우리에게는 이 세 가지 문제에서 빠져나올 수 있는 길이 필요합니다.
Ndio maana sisi njia ya kutoka kwenye haya matatizo matatu tunahitaji.
이 세 가지에서 해방받을 수 있는 길이 필요합니다.
Tunahitaji njia ya kuweza kuwekwa huru kwenye haya matatizo matatu sisi wanadamu.
누가 사단의 권세에서 빠져나올 수 있습니까?
Nani anaweza kutoka kwenye mamlaka ya shetani?
누가 죄에서 해방받을 수 있습니까?
Nani anaweza kuwekwa huru kwenye mamlaka ya dhambi?
누가 스스로 하나님을 만날 수 있습니까?
Nani anaweza kukutana na Mungu yeye mwenyewe peke yake?
없습니다.
Hakuna.
하나님을 떠난 자는 영이 죽어 있다고 말하고 있거든요.
Biblia inasema aliyeachana na Mungu roho yake imekufa.
에베소서 2장 1절, 허물과 죄로 죽어가더니 아니고 죽었던 너희를 살리셨도다.
Efeso 2:1. Sio ninyi ambao mnaenda mkifa, ninyi ambao mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, aliwaokoa.
그래서 우리는 영이 죽어 있기 때문에 우리의 노력과 의지로는 하나님께로 갈 수가 없어요.
Kwa sababu roho zetu zimekufa, hatuwezi kumwendea Mungu kwa matakwa yetu sisi wenyewe.
그래서 하나님이 사단을 이기실 왕을 보내기로 하신 겁니다.
Ndio maana Mungu akamtuma mfalme ambaye atakuja kumshinda huyo shetani.
요한일서 3장 8절, 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라.
Waraka wa kwanza Yohana 3:8. Mwana wa Mungu alikuja, alidhihirishwa aje azivunje kazi za Ibilisi.
마귀의 일을 멸하신 참된 왕이 그리스도입니다.
Kristo mfalme wa kweli ambaye alikuja aje azivunje kazi za Ibilisi.
마가복음 10장 45절,
Ukisoma Marko 14,
예수님이 자기 목숨을 모든 사람의 죄를 위한 대속물로 주셨다 그랬습니다.
Yesu alitoa mwili wake kuwa fidia ya watu wengi, Marko 10:45.
우리의 모든 죄를 십자가에서 대속하신 참 제사장이 그리스도입니다.
Ni Kristo ambaye amekuwa kuhani wa kweli, fidia ya dhambi zetu zote pale msalabani.
요한복음 14장 6절,
Yohana 14:6.
내가 곧 길이요 진리요 생명이니
Mimi ndimi njia, kweli na huo uzima.
나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
하나님 만나는 유일한 생명의 길이 바로 예수 그리스도입니다.
Njia ya kweli ya uzima kukutana na Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe.
죄 없으신 예수님이 저와 여러분의 죄를 위하여 십자가에 대신 피 흘려 죽임당하셨습니다.
Yesu ambaye hana dhambi alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yetu sisi.
십자가에서 모든 물과 피를 다 쏟으셨어요.
Alimwaga damu na maji yake yote pale msalabani.
그리스도께서 모든 죄와 저주, 재앙에서 우리를 해방하셨습니다.
Yesu alituweka sisi huru katikati ya dhambi, laana na maafa yote.
부활하셔서 마귀의 일을 멸하신 참된 왕이 그리스도입니다.
Akafufuka. Akaja kama mfalme wa kweli wa kuziharibu kazi za Ibilisi. Huyu ni Kristo.
영원한 생명으로 부활하신 참 선지자가 그리스도입니다.
Ni nabii wa kweli amefufuka milele hata milele.
근데 중요한 것은 누가 그리스도냐는 거예요.
Lakini kitu cha muhimu, nani atakuwa Kristo huyo?
오늘 예수님의 질문, 너희는 나를 누구라 하느냐?
Swala la Yesu anasema, basi ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
오늘 여러분은 예수님을 누구라고 생각하면서 살아갑니까?
Leo ninyi mnatafakari Yesu ni nani huku mnaishi hivyo?
여러분에게 예수님은 누굽니까?
Kwenu ninyi Yesu ni nani kwenu?
예수님은 그리스도이십니다.
Yesu jamani ni Kristo.
사단을 이기신 왕이십니다.
Ni mfalme ambaye amemshinda shetani.
모든 죄를 해결하신 제사장이요,
Ni kuhani ambaye ametatua matatizo yetu yote sisi ya dhambi.
하나님 만나는 길을 여신 참 선지자요.
Ni nabii wa kweli ambaye amefungua njia sisi kukutana na Mungu.
여러분, 이렇게 끝나면 큰일 납니다.
Jamani, mambo yakiishia tu hivyo kwako ni hatari.
그리스도가 전혀 나하고 상관없어요.
Huyu Kristo anakuwa hana uhusiano wowote na mimi.
그렇게 끝나면 안 돼.
Isiishie tu hapo.
아, 내가 바로 사단에게 속아 죄를 짓고 하나님을 떠나 있었구나.
Kumbe mtu huyo ni mimi ambaye danganywa na shetani akatenda dhambi akaachana na mimi na Mungu.
내가 하나님을 떠난 상태에 빠져 있었구나.
Kumbe nilikuwa natumikia kwenye hali ya kuachana na Mungu mimi.
내가 원죄에 빠져 있었구나.
Kumbe nilikuwa natumikia mimi kwenye dhambi ya asili.
내가 눈에 보이지 않는 사단에게 사로잡혀 있었구나.
Nimekamatwa na shetani ambaye kwa macho haya haonekaniki, mimi nilikuwa nimekamatwa.
그래서 하나님이 그리스도를 여자의 후손으로 보내신 거구나.
Kumbe ndio maana Mungu alimtuma Kristo kama uzao wa mwanamke, huyu Yesu.
아담의 후손은 안 되니까
Kwa sababu gani? Kwa uzao wa Adamu haiwezekaniki.
예수님을 여자의 후손으로 보내신 겁니다.
Akamtuma Yesu kama uzao wa mwanamke.
처녀 마리아의 몸에서 성령으로 잉태하여 이 땅에 오신 겁니다.
Kwa mwili wa bikira, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa kwenye ulimwengu.
그래서 예수님이 십자가에서 우리 죄를 위하여 대신 피 흘려 죽으신 겁니다.
Ndio maana Yesu badala yetu sisi pale msalabani alimwaga damu yake akafa kwa ajili yetu sisi.
그래서 예수님이 우리를 위하여 영원한 생명으로 부활하신 거죠.
Ndio maana Yesu sisi alifufuka ili tupate uzima wa milele hata milele.
예수님은 참된 왕이 아닙니다.
Yesu sio tu mfalme wa kweli.
나를 사단에서 건져내신 나의 참된 왕으로 믿어지기를 바랍니다.
Naombea muamini kwamba ni mfalme wangu wa kweli ambaye amenitoa mimi kwenye mamlaka ya shetani, niamini hivyo.
예수님은 참 제사장이 아닙니다.
Yesu sio tu kuhani wa kweli.
나를 죄에서 해방하신 나의 참 제사장으로 믿어지기를 바랍니다.
Naombea muamini kwamba kama kuhani wenu wa kweli ambaye amewatoa ninyi kwenye tatizo la dhambi.
예수님은 참 선지자가 아니에요.
Yesu sio tu nabii wa kweli kirahisi.
나에게 하나님 만나는 길을 열어주신 나의 참 선지자.
Ni nabii wangu wa kweli ambaye alifungulia mimi njia ya kukutana na Mungu.
예수님은 그리스도이십니다.
Yesu ndiye Kristo.
그 그리스도를 내가 믿는다면 그 그리스도는 나의 그리스도가 되는 거예요.
Kama mimi nitamwamini Kristo huyo, basi atakuwa Kristo wangu.
그리스도는 나의 생명이요, 나의 능력이요,
Ni uwezo wangu yu Kristo na ni uzima wangu mimi.
내 영혼 속에 참된 왕으로 오시는 겁니다.
Amekuja ndani yangu mimi kama uzima wa milele hata milele. Uzima wa kweli.
사단을 이기신 참된 왕이 여러분 안에 들어오시는 겁니다.
Mnamkaribisha mfalme mmoja ambaye amemshinda shetani ndani ya mioyo yenu.
절대 사단이 우리를 이길 수 없어요.
Kamwe tena shetani hawezi kutushinda sisi.
모든 죄와 재앙을 해결하신 참 제사장이 여러분 안에 들어오시는 거예요.
Kuhani wa kweli ameingia ndani yenu ambaye ametatua matatizo yote ya dhambi, laana na maafa.
절대 재앙이 우리를 삼킬 수 없습니다.
Kamwe maafa tena hayawezi kutumeza sisi.
영원한 생명 되신 참 선지자가 우리 안에 들어오시는 겁니다.
Nabii wa kweli wa milele ameishaingia ndani yetu sisi.
저는 이게 믿어지는데요.
Mimi
얼마나 행복하고 힘이 나는지 몰라요.
wakati naamini kitu hichi nilikuwa na furaha na nguvu kubwa nilipata namna gani wakati ule.
사단을 이기신 참된 왕이 내 안에 계시는구나.
Mfalme wa kweli ambaye ameshinda shetani yupo ndani yangu kumbe.
모든 재앙을 이기신 참 제사장이 내 안에 계시는구나.
Kuhani wa kweli ambaye ametatua matatizo yote ya dhambi yuko ndani yangu kumbe.
영원한 생명 되신 참 선지자가 내 안에 계시는구나.
Nabii wa kweli ambaye ana uzima milele yuko ndani yangu kumbe.
이게 믿어지니까 그때부터 저에게 사명이 생기는 거예요.
Nilipoanza kuamini kitu hicho nikaanza kupata mission kwenye maisha yangu.
복음 전해서 사람 살릴 수 있는 선지자적 사명이 저에게 생기는 거예요.
Nikapata mission ya kinabii ya kueleza watu wengine waweze kukutana na Mungu pia.
최근에도 한국에
Hata muda mchache uliopita kule Korea Kusini,
이 나이 많은 아저씨가 매일 죽으려고 유서를 쓰는 거예요.
baba mmoja ambaye alikuwa anataka kufa alikuwa anaandika wosia kila siku ili aweze kujiua.
죽으려고 수면제 수십 알을 모아놓고 있는 거예요.
Alikuwa anakusanya dawa za usingizi nyingi ili anywe ajiue huyu baba.
이분에게 복음이 증거됐습니다.
Nikamhubiria huyu Injili.
예수님을 그리스도로 믿고 마음속에 영접했습니다.
Akamwamini Yesu kama Kristo, akampokea ndani ya moyo wake huyu baba.
하나님의 자녀가 되고 지금 얼마나 행복해야 하는지 모릅니다.
Akawa mtoto wa Mungu sasa hivi ana furaha kubwa namna gani siwezi kueleza.
지난주에는 또 다른 사람 예수 믿게 하려고 데리고 왔어요.
Wiki iliyopita akamleta mtu mwingine ili amwamini Yesu pia.
우리는 복음 전해서 사람 살릴 수 있는 선지자적 사명이 와 있다.
Tuna mission ya kinabii kuelezea watu Injili waweze kukutana na Kristo.
영육간에 병든 사람을 치유할 수 있는 제사장적 사명이 우리에게 와 있습니다.
Tuna huduma ya kikuhani kwa kuponya watu wenye magonjwa ya kiroho na hata kimwili.
저희 교회요, 우울증, 정신병, 병든 사람 말씀 듣고 막 살아납니다.
Kanisani kwangu watu wanakuja ambao wana magonjwa na misongo mawazo kanisani, wanasikia wa Mungu, wanapata uponyaji kanisani kwangu.
감사하지요.
Si jambo la kumshukuru Mungu.
숨도 잘 못 쉬고 늘 우울하고 불안하던 사람이 복음 집중하면서 살아나는 거예요.
Kuna mtu ambaye alikuwa hata hapati usingizi, amesikia la Mungu, ameweza kupona na kuwa hai.
사람을 말씀으로 치유할 수 있는 제사장적 사명이 여러분에게 있습니다.
Mna huduma ninyi ya kikuhani ya kuweza kuwaponya watu.
세 번째, 예수 이름으로 귀신을 쫓아내고 사단을 물리칠 수 있는 왕적 사명이 우리에게 와 있습니다.
Kitu cha tatu, tuna mission ya kifalme ya kuweza kumkemea na kumuondoa shetani.
우리 교회요, 무속인 집에 살던 가정이 저희 교회에 왔어요. 복음 받고.
Kuna familia moja ambayo ilikuwa inaishi kwa mchawi fulani, ikaja kanisani kwangu mara baada ya kupokea Injili.
아버지는 화장실만 가면 귀신이 보여.
Baba yao anasema akiingia tu chooni hivi anaona mapepo.
어머니는 잠자려고 누우면 귀신이 보여.
Mama yao anasema akilala tu hivi anaona mapepo.
아들은 계속 귀신 보여.
Na mwanao wa kiume anasema anaona tu mapepo bila kukoma.
딸은 귀신 소리가 들려.
Binti yao anasema anasikia sauti za mapepo bila kukoma.
계속 뛰어내려라, 자살해라, 죽어라.
Na mapepo anamwambia kimbia, jitupe, jiue.
이야기 길게 할 수 없고 이 모든 가족이 예수 믿고 지금 끝났습니다.
Huwezi kuelewa hayo. Lakini wanafamilia wote hawa mara baada ya kumwamini Yesu, haya mambo yote yamekwisha sasa.
하나님의 자녀가 되어서 또 다른 사람들을 살리고 있습니다.
Unaweza kuiokoa familia moja kwa namna hiyo wote.
전도 잘합니다.
Wanafanya uinjilisti vizuri sasa hivi hawa watu.
요즘 귀신 보인다는 사람들이 저희 교회 와서 복음 듣고 치유된 사람 요즘 많아요.
Sasa hivi watu wengi ambao wanasema wanasikia sauti za mapepo, wanaona mapepo, wanakuja kanisani wanapata uponyaji wengi.
예수 이름으로 사단을 꺾고 하나님 나라 만들 수 있는 왕적 사명이 우리에게 와 있다고 말해요.
Tuna huduma ya kifalme kuvunja mamlaka ya shetani na kuruhusu ufalme wa Mungu utujie sisi.
예수님은 그리스도입니다.
Jamani, Yesu ni Kristo.
그 그리스도를 믿을 때 그 그리스도는 나의 그리스도가 되는 거예요.
Napomwamini huyo Kristo, napomwamini huyo Kristo anakuwa Kristo wangu wakati ule.
이제 그리스도의 그 세 가지 그 삼중직이 우리에게 사명으로 와 있는 겁니다.
Sababu zile kazi tatu za Kristo zimeingia kwetu kama mission yetu sasa.
그래서 베드로가 베드로전서 2장 9절에 말했잖아요.
Ndio maana Petro kwanza 2:9 si anasema ninyi
너희는 왕 같은 제사장이요
ni ukuhani wa kifalme,
빛을 전하는 선지자라.
manabii ambao mnakwenda kuiangaza hii nuru.
여러분이 오늘 예수를 그리스도로 믿고 나의 주인으로 고백한다면 여러분이 바로 왕 같은 제사장입니다.
Kama mnaamini Yesu kama Kristo, basi mnakuwa watoto wa ufalme wa kikuhani.
여러분이 바로 빛을 전하는 선지자입니다.
Mnakuwa manabii ambao mnakwenda kuiangaza hiyo nuru mara baada ya hapo.
여러분, 대학에는 그리스도가 필요합니다.
Jamani, hapa chuoni Kristo anahitajika jamani.
모시에는 그리스도가 필요합니다.
Jamani, Moshi inamhitaji Kristo hii.
탄자니아에는 그리스도가 필요합니다.
Tanzania inamhitaji Kristo.
아프리카 57개 나라에는 오직 그리스도가 필요합니다.
Afrika mataifa 57 inamhitaji Kristo pekee.
여러분 같은 대학생들이 있는 대학교에 제가 오래전에 말씀운동을 들어갔어요.
Niliingia kwenye chuo ambacho kina wanachuo kama nyinyi zamani, nikafanya harakati za uinjilisti.
이런 작은 모임을 만들어서 계속 복음을 설명하고 말씀운동을 했습니다.
Tutengeneza mikutano kama hiyo watu wachache wachache, na tukafanya harakati za neno la Mungu, harakati za injili.
몸에 이상한 불치병이 있어가지고 자살하려고 했던 학생이 복음을 받고 하나님 자녀가 됐습니다.
Kuna mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa na magonjwa yasiyotibika, akasikia neno la Mungu, akawa mtoto wa Mungu, akaponywa yale magonjwa yake shuleni.
지금 시간이 많이 지나서 장로님이 됐어요.
Sasa hivi muda umepita sana na amekuwa mzee wa kanisa kanisani yule.
전도자가 되어 있습니다.
Amekuwa mwinjilisti leo.
우상숭배로 온 문제 때문에 자살하려고 하던 학생이 복음 받았어요.
Mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anataka kujua kwa sababu ya matatizo ya kuabudu sanamu kwao, akamwamini Yesu siku moja mwanafunzi.
이분도 예수 믿고 장로님이 되고 지금 전도자가 되어 있습니다.
Hata huyo kumwamini Yesu amekuwa mzee wa kanisa, amekuwa mwinjilisti leo.
신입생이 복음 받고 지금 그 대학의 교수님 돼서 전도하고 있어요.
Sasa hivi kuna mwanafunzi mpya ambaye amekuja kumwamini Yesu, anatia changamoto kwenye uinjilisti shuleni.
여러분, 이 대학 안에 그리스도가 필요합니다.
Jamani, ndani ya chuo hiki Kristo anahitajika.
그리스도를 설명하는 말씀 운동이 필요합니다.
Nahitaji harakati za neno la Mungu za kumuelezea Kristo kwenye chuo chetu.
여러분이 왕 같은 제사장으로 일어나야 돼요.
Lazima ninyi muinuke kama ukuhani wa kifalme.
복음의 빛을 비추는 선지자로 일어나야 돼요.
Manabii ambao wataka kuangaza hii nuru wanapaswa kuinuka katikati yenu.
여러분을 통해서 이 MOC 대학의 하나님 나라 임하기를 주님의 이름으로 축복합니다.
Amina na Bwana kupitia ninyi ufalme wa Mungu ushuke kwenye chuo chenu hiki cha Moko.
기도하겠습니다.
Tuombe.
마음으로 같이 기도하시면 좋겠습니다.
Natamani tuombe wote kwa moyo mmoja.
혹시 교회를 오래 다녔지만 예수가 그리스도라는 걸 몰랐던 분이 있다면 오늘
Kama kuna mtu ambaye alikwenda kanisani na hakumpokea Yesu kama Kristo leo muda huu,
예수를 그리스도로 믿고 여러분 마음에 모시기를 바랍니다.
natamani yule mtu amwamini na kumpokea Yesu kama Kristo ndani ya moyo wake.
그리스도가 여러분의 그리스도 되기를 바랍니다.
Natamani huyu Kristo kwa yule mtu awe wa milele hata milele.
그러면 여러분은 사단과 재앙과 지옥에서 해방을 받게 되는 것입니다.
Watu wale mnawekwa huru dhidi ya mamlaka ya shetani, jehanamu na hata maafa.
이제 왕 같은 제사장으로 빛을 전하는 선지자로 일어날 수 있는 것입니다.
Mnaweza kuinuka kama ukuhani wa kifalme na manabii kwenda kuangaza nuru hiyo ya ajabu.
제 기도를 한마디씩 따라서 같이 기도하시면 좋겠습니다.
Natamani tuombe maombi haya wote mkinifuatisha.
살아계신 하나님,
Mungu Baba uliye hai,
감사합니다.
ninakushukuru.
하나님을 만나고
Nimekutana nawe Mungu,
하나님의 자녀가
mtoto wa Mungu.
되기를 원합니다.
Natamani kukutana nawe Mungu kuwa mtoto wako.
예수님이 그리스도이심을 믿습니다.
Ninaamini kwamba Yesu ndiye Kristo.
나를 사단에서 건지신 예수님,
Yesu ambaye amenitoa mimi kwenye mikono ya shetani.
나를 죄에서 해방하신 예수님,
Yesu ambaye ameniweka huru kwenye dhambi.
나에게 영원한 생명을 주시는 예수님,
Yesu ambaye amenipa mimi uzima wa milele hata milele.
예수님이 그리스도이심을 믿습니다.
Ninaamini kwamba wewe Yesu ndiye Kristo.
부활하셔서 지금 성령으로 함께 계심을 믿습니다.
Naamini mara baada ya kufufuka uko nami kwa uwezo wa Roho Mtakatifu sasa.
내 마음의 문을 엽니다.
Nafungua mlango wa moyo wangu.
내 마음 속에
Ndani ya moyo wangu.
영원한 생명으로 오시옵소서.
Karibu kama uzima wa milele na milele.
참된 왕으로 오시옵소서.
Karibu kama mfalme wa kweli ndani yangu.
나를 모든 죄에서
Ndani ya dhambi zote.
해방하심을 감사합니다.
Asante kwa kuniweka huru katika dhambi zote.
하나님 자녀가 되게 하심을 감사합니다.
Asante kunifanya mimi kuwa mtoto wako.
그리스도가 나의 주인 되심을 감사합니다.
Nashukuru Kristo wewe kuwa Bwana wangu.
이제 왕 같은 제사장으로 살아가게 하옵소서.
Sasa hivi niongoze nikaishi kama kuhani wa kifalme.
그리스도의 빛을 비추는 전도자로 살아가게 하옵소서.
Mungu nikaishi kama mwinjilisti ambaye atakwenda kuangaza nuru ya Kristo.
이 대학에 그리스도 말씀운동 일어나게 하옵소서.
Ruhusu Mungu harakati za neno la Mungu zitokee kwenye chuo hiki.
복음 말씀운동이 일어나게 하옵소서.
Ruhusu Mungu harakati za Injili na neno lako zitokee.
이 대학에 탄자니아에 하나님 나라 임하게 하옵소서.
Naomba Mungu kwenye chuo chetu hiki ufalme wako uje hapa Tanzania.
예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo.
아멘.
Amen.
감사합니다.
Asanteni sana.